Hatimaye serikali ya Tanzania inayoongozwa na kiongozi mkuu Rais Samia Suluhu Hassan imetoa tamko alipo mkuu wa mkoa wa Arusha anafanya nini na ni kwa sababu gani na hali yake ya kiafya ikoje. Ili kupata taarifa kamili, tafadhali baki na mimi. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali mtazamaji wangu nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na stori zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Takribani majuma matatu sasa nchini Tanzania kumekuwa na taharuki ya kutokuonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, huku kwenye mitandao ya kijamii wananchi wa Tanzania na wana Arusha wakiandika na kuongea mambo mbalimbali juu ya upotevu wa RC Makonda. Mara ya mwisho Makonda alionekana kwenye mashindano ya pikipiki kule Kisongo, na baada ya hapo hajaonekana tena, na hii ikiwa sio kawaida ya RC huyo kuto kuonekana hata kwa siku moja ama kuto kusema lolote kwenye media ama mtaani anapokuwa anafanya mambo yake ya kimaendeleo katika mkoa wa Arusha. Swala hili la kutoonekana kwake Paul Makonda, lakini vile vile hata mitandao yake ya kijamii imekaa kimya, lilileta taharuki kubwa, huku baadhi ya watu wakisema anaumwa, amepelekwa nje ya nchi kwa matibabu, lakini wengine walifika mbali zaidi wakisema mkuu wa mkoa Makonda amenyweshwa sumu. Swala hili liliwatia hofu, uoga, lakini pia kuwapa mawazo mengi wale wafuasi wake waliopenda jinsi anavyoongoza, waliopenda siasa zake, wakazi wa Arusha na Watanzania wapenda maendeleo. Pamoja na haya yote kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiuliza alipo Makonda, serikali lakini na familia yake walikuwa wamekaa kimya, huku hakuna hata mmoja aliyesema Paul Makonda yuko wapi, amepatwa na nini ama la hasha. Hatimaye ukingo wa maswali mengi waliokuwa nao wa Tanzania, hofu, wasiwasi umeondolewa Agasti 2, 2024, na hii ni baada ya serikali kutoa tamko alipo Makonda na anachokifanya, huku ikiwatoa hofu wananchi wa Tanzania, wana Arusha, lakini pia wafuasi wa Paul Makonda. Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mteule wake aliyemteua akamsaidia kuongoza mkoa wa Kilimanjaro, Nurdin Babu, imetoa kauli alipo Paul Makonda na anafanya nini. Nurdin Babu alitoa kauli hiyo kutokana na kwamba yeye ndiyo anaonekana akimsaidia majukumu Paul Makonda katika mkoa wa Arusha. Nurdin Babu alipoulizwa kuhusu alipo Makonda alijibu hivi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu,
Na alipoulizwa kwa nini yeye anasimamia mkoa wa Kilimanjaro na Arusha alijibu hivi.
na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio nakaimu nafasi hiyo kwa sasa.
Alipoulizwa kuhusu likizo ya Makonda ni ya muda gani, alijibu kwamba ni mwezi mmoja.
Likizo ni mwezi mmoja, siku 28.
Nurdin Babu aliendelea kuongea akiwatoa wananchi wa Arusha hofu, huku akiwaeleza kwamba Makonda atarudi na wataendelea kufanya naye kazi.
Mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba Mheshimiwa Makonda yuko kwenye likizo ya kawaida ya mapumziko kama likizo za watu wengine, wafanyakazi wengine. Atakapomaliza likizo yake atarudi ofisini, watamuona, wataendelea naye kufanya naye kazi kama walivyokuwa wanafanya naye kazi. Kwa sasa kama wana matatizo, mimi si nipo. Na leo ninavyokuambia niko kwenye jengo limeandikwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha.
Nurdin Babu aliendelea kueleza kwamba kwa sasa yeye yupo kama kuna mwananchi mwenye shida, lakini akakazia zaidi kwa kusema kwamba anapoongea yuko kwenye jengo lililoandikwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Alipohojiwa juu ya habari zinazoendelea mitandaoni kwamba Makonda akapelekwa nje ya nchi na akapewa sumu, Nurdin alijibu na kusema yeye anachojua yupo likizo.
Mimi ninachojua kwamba yuko kwenye mapumziko na barua imeandikwa na mimi ndio nimeambiwa katika kipindi hicho utakaimu ofisi. Basi mimi ndio ninachokijua.
Siku ya
Lakini na mimi nitamtafuta niongee naye
Nurdin Babu alipoulizwa ataendelea kumsaidia Makonda mpaka lini, alijibu kuwa mpaka atakaporudi.
atakaporudi.
Mtazamaji wangu wa Yetu News, haya ndo majibu au jawabu jipya tulolipata kutoka kwa watendaji wa serikali, akiwa huyu anayeongea ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, ambaye kwa sasa anakaimu au kumsaidia pia Paul Makonda katika mkoa wa Arusha. Tukumbuke Paul Makonda na Nurdin Babu wote ni watendaji wa serikali na wateule wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo ndiyo yaliyofika mezani mwetu leo hii, lakini kwa taarifa zaidi ni kuahidi kuendelea kufuatilia na kukuletea. Hii ni Yetu News, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.